Baada ya kuwa matokeo ya kidato sita yameweza kutoka, basi hapa nitakuelekeza njia rahisi ya kuweza kuyapata, lakini unatakiwa kutambua kwamba ratiba iliyopo inaendana kabisa na matukio ambayo yapo, ambapo hapo awali tuliweza kujulishwa kwamba matokeo yatatoka kuanzia Julai 1 hadi Julai 14. Huo utakuwa ni muda wa matokeo. Ili kusudi uweze kuyapata matokeo hayo nitakuelekeza, lakini pia unatakiwa kuwa makini na ratiba ya mwaka 2024, muhula wa masomo wa chuo, ratiba ambapo inaendelea, ambapo kuanzia tarehe 15 Julai hadi tarehe 10 Agosti. Hapa itakuwa ni muda wa kufanya application za vyuo mbalimbali, ambapo inakubidi uweze kuchagua chuo ambacho unakihitaji kuendana na matokeo, pia ikiwepo vigezo ambavyo vinahitajika katika chuo hicho. Basi kuanzia hiyo Julai 15 hadi Agosti tarehe 10, basi ni muda wa kuapply, na hili ni dirisha la kwanza ambalo litafunguliwa mapema kabisa. Alafu baadaye sasa muda mwingine itakuwa ni tarehe 21 hadi 26 Agosti, ambapo itakuwa pia ni muda wa kufanya ambapo itakuwa ni muda ambapo majibu yataweza kurudishwa kuhusiana na vyuo, ambapo pia matangazo pia litaweza kutolewa kuhusiana na vyuo gani ambavyo wamechaguliwa wanafunzi, ambapo siku ya rasmi ya kuweza kutoa matangazo kuhusiana na vyuo ambavyo watu wamechaguliwa itakuwa ni Septemba tarehe 3 2024, ambapo hapo kama umechaguliwa, kama hujachaguliwa, basi itakubidi uweze kuapply upya kama hujachaguliwa kuanzia hiyo hiyo Septemba 3 hadi Septemba 21, ambapo itakuwa ni dirisha la pili la kuoa apply tena vyuo, application za vyuo. Dirisha la pili litafunguliwa katika muda huo kuanzia tarehe 3 hadi 21 Agosti, ambapo pia itakubidi pia uweze kuhakikisha umefanya kila kitu. Pia katika huo wakati wa Septemba tarehe 3 hadi 2024, Septemba tarehe 3 hadi Septemba 21 2024, pia itakuwa ni muda wa kuweza kuconfirm vyuo ambavyo tayari umechaguliwa, kipi ambacho unakipenda, basi utapata kuconfirm katika hizo siku. Basi majibu yatatoka tarehe 26 hadi 30 ya vyuo, ambapo kwa wale walio apply dirisha la pili, basi itabidi waweze kufanyaje ku apply kusubiria majibu yao ambapo yatatoka. Alafu then majibu hayo ya application yatatoka Oktoba tarehe 5 2024, ambapo hapo mambo yatakuwa mazuri. Pia confirmation za second application window zitakuwa tarehe 5 hadi tarehe 19 Oktoba. Halafu sasa muda wa kuweza kuripoti vyuo ni mapema kabisa, inakubidi uweze kuripoti katika chuo ambacho umepangiwa, japokuwa vyuo vinatofautiana siku za kuripoti, lakini mwisho wa kuripoti inasadikika ni tarehe 19 Oktoba 2024. Wanafunzi wote watahitaji waweze kuripoti hapo, ambapo vitu vingine utavipata huko huko mbele kwa mbele, lakini inatakiwa uweze kujua kwamba mwisho wa kubadilisha kuhama vyuo pamoja na kubadilisha application, mwisho wa kuapisha wa kubadilisha ni Novemba tarehe 25 2024. Kwa hivyo unatakiwa uweze kuwahi kabisa mapema, ambapo unatakiwa uweze kufanya uhakika unafika hapo. Basi rasmi, karibu tuweze kutazama matokeo ya kidato cha sita, uweze kutazama namna gani jinsi ambavyo unaweza ukayapata matokeo hayo rahisi kabisa. Kwanza kabisa unahitaji uweze kuwa na browser muhimu yoyote ile ambayo utahitaji hapa. Hapa namaanisha ni dirisha la kufungulia. Hapa katika browser ni mfano ni Chrome. Chrome, ukiachana na Chrome pia nyingine ni Opera Mini pamoja na Phoenix, zote hizo huwa zinafanya kazi nzuri sana. Ila kwa upande wangu mimi nimechagua Chrome kwa sababu inapatikana kila simu yenye kutumia Android au mfumo mwingine huwa kidogo ipo, kutokana na namna ambavyo Google amefanya mambo mazuri. Basi Chrome ndio mimi nitakayotumia. Sasa hapa katika upande wa Chrome, basi nakubidi uweze kufungua hiyo Chrome. Umeona, ukishafungua Chrome basi ukishafungua Chrome inabidi uweze kusearch hapo moja kwa moja, andika tu NECTA. Andika NECTA, andika NECTA www.necta.go.tz, au unaweza ukasearch tu NECTA. Ukisearch NECTA pale, yani mwanzoni kabisa watakuletea ukurasa wa NECTA ambao huo utakuwa na vifupi ambavyo vifupi ndio njia rahisi ya kuweza kuingia hapo, ambapo kutakuwa na Advanced Certificate of Secondary Education Examination Result. Yani hii hapa kwa sababu ni moja ya kwanza, basi hiyo hiyo tu ifungue. Umeona, ambapo ukishaifungua hii ambao ni Advanced Certificate of National Examination, ifungue hiyo. Basi ukishafungua pale utaona kuna miaka pale kuanzia mwaka sijui 2021, 2022, 2023, basi 2024. Basi hapa ndipo utakapofungua na kuweza kuyapata matokeo ya kidato cha sita mwaka 2024. Rahisi kabisa.